Naam, mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia, ni msafara ambao ulianzia kule mkoani Dar es Salaam katika safari ya kumsindikiza mwenzetu marehemu Victor John Lord ambaye aliremika tarehe 19 mwezi huu wa 9 mwaka 2024 pale katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Wakazi wa Dar es Salaam walipata wasaa wa kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao, na safari ilitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma, na wakazi wa Dodoma siku ya jana walipata pia wasaa wa kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao, wafanyakazi wenzake, taasisi mbalimbali kutoka Wizara za Fedha, kutoka katika taasisi za mkaguzi mkuu wa hesabu zote, kila mmoja amemwelezea kwa namna ya kipekee namna walivyomfahamu Victor enzi za uhai wake, marafiki zake waliosoma naye, marafiki zake waliofanya nao kazi, kila mmoja akimweleza Victor namna ambavyo alikuwa shupavu, lakini ameelezwa namna ambavyo alikuwa ni mtu wa watu, mtu alikuwa na upendo, na hivyo wameeleza kwamba taifa limekosa hazina kubwa. Victor alikuwa ni kama hazina katika nafasi yake aliyokuwa nayo. Na safari sasa inaendelea, na hapa tulipofika ni kilomita 17 zimebaki kuweza kufika Musoma katika safari ya kwenda kumpumzisha Victor, na atapumzishwa siku ya kesho tarehe 23 mwezi huu wa 9 katika makazi yake huku Musoma. NYTV tumefika hapa na tutahakikisha tunakuletea kila kitakachokuwa kikiendelea hapa Musoma, mahali ambapo atakwenda kupumzishwa kaka yetu Victor John Lord. Endelea kufuatilia NYTV mtazamaji. Mimi ni Messi Malio, niko na director Pasco William Nyamwehula ambaye anahakikisha matangazo haya yanakufikia popote ambapo unaendelea kutufuatilia. Yes, mtazamaji wa NYTV, ni msafara ambao umetokea kule mkoani Dodoma baada ya kumaliza kuweza kutoa heshima za mwisho kwa wakazi wa Dodoma pamoja na wafanyakazi wenzake alikokuwa akifanya nao kazi marehemu Victor. Na sasa ni tunaelekea sasa Musoma, zikiwa zimebakia kilomita kama 17 kuweza kufika tunakotakiwa kwenda kumpumzisha. Victor amekuwa ni kijana ambaye amesema kwa mengi mazuri, atakumbukwa kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya enzi za uhai wake. Amekuwa ni kijana ambaye ni hazina kwa taifa katika nafasi yake aliyokuwa akiitumikia. Amesema kama ni kijana shupavu, mjasiri, ambaye hakubali kushindwa katika kazi yake aliyokuwa anaifanya. Ni mtu wa kutia moyo pale ambapo anaona kuna vitu havijakaa sawa, anaamini kwamba vitakaa sawa. Atakumbukwa kwa mengi ambayo ameyafanya. Tunaamini kwamba taifa limepoteza kijana mahiri, lakini pia kijana ambaye alikuwa bado ni mdogo kiumri, ambapo kwa sasa hivi ndio wakati haswa yamkini taifa lingemfaa zaidi katika nafasi yake ya umahiri aliyokuwa nayo katika uwajibikaji. Tunasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini kupitia hili tunajifunza kwamba sisi hapa duniani hatuna mji udumuo, tu wote ni wasafiri. Na kwa kuwa pia hata Biblia inasema kila nafsi itaonja mauti, basi hii ni safari yetu sote, na hili linatupa kujiandaa ya kwamba sisi sote tu wapitaji, tunakoelekea wote ni njia moja, tutapitia mauti. Na Victor naye tayari amemaliza mwendo, na sisi tunaelekea sasa Musoma kuhakikisha tunakwenda kumpumzisha katika makazi yake huku Musoma alikozaliwa.
Na wasafiri pamoja nasi kutoka kule mkoani Dar es Salaam, ambao wametoka pia Dodoma, kutokana na upendo aliokuwa nao marehemu Victor, kila mmoja akimsema kwamba alikuwa ni mtu wa watu. Unaweza ukaona msafara wa watu, magari ya kutosha ambayo yamebeba watu ambao wametoka mkoani Dar es Salaam, wengine wametokea pale Dodoma, wakiwepo pia wafanyakazi wenzake ambao wamefanya nao kazi enzi za uhai wake, marafiki zake, majirani, ndugu, jamaa. Kila mmoja akahakikisha atafika Musoma kuhakikisha anakwenda kumpumzisha mpendwa wao waliyempenda sana katika upendo wake aliokuwa nao. Alikuwa ni mtu wa kukusanya watu, na watu nao wamejikusanya kuhakikisha wanakwenda kumaliza safari yake pamoja huku Musoma. Tunaamini serikali imepoteza kijana ambaye alikuwa ni hazina kubwa, na sisi tunasema Mungu wa mbinguni akalifariji taifa, lakini pia afariji ndugu wa karibu, akiwepo mjane ambaye ameachwa naye ni mdogo, lakini pia ameacha watoto wawili wadogo ambao walimhitaji bado baba. Basi tunatoa pole pia kwa familia ambao wamefikwa na msiba huu mzito. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa NYTV kufuatilia tukio hili hapa Musoma, litakuwa mubashara, na kesho ndipo atakapokwenda kupumzishwa marehemu Victor. Leo yamkini kutakuwa na ibada yamkini inayoendelea hapo nyumbani, tutakuwa tukikuletea pia yale yatakayokuwa yakiendelea hapa nyumbani kwake Musoma. Na basi ni kusiendelea kufuatilia NYTV kwa yale matukio yatakayokuwa yakiendelea hapa Musoma.
Mtazamaji wa NYTV, tayari tumekwisha kuwasili hapa Musoma nyumbani kwa marehemu Victor Lord ambaye alirehemika toka tarehe 19 mwezi huu wa 9 mwaka 2024. Safari ilianzia kule Dar es Salaam, tumetokea pia pale Dodoma ambapo wakazi wa Dodoma walipata wasaa wa kuweza kutoa heshima za mwisho, na sasa tumeingia hapa Musoma. Ilikuwa ni safari ndefu kutoka kule Dodoma usiku kucha, na tayari tumewasili sasa hapa na msafara umekwisha kufika hapa nyumbani kwa marehemu Victor, tayari kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi kwa ajili ya kwenda kumpumzisha Victor katika makaburi yaliyoko hapa Musoma. Na Victor atazikwa kesho tarehe 23 siku ya Jumatatu. Na NYTV tayari tumekwisha kufika na tutahakikisha kila kitakachokuwa kikiendelea hapa Musoma, na sisi tutakufikishia mahali popote mtazamaji. Watu wakiwa katika majonzi makubwa, masikitiko makubwa ya kumpoteza kijana ambaye bado alikuwa ni nguvu kazi kwa taifa, lakini pia ameacha mjane ambaye ni mdogo sana. Maumivu ni makali ambayo katika hali ya kibinadamu ni ngumu kuweza kuyapokea. Watoto ambao pia amewaacha ni wadogo. Unaweza ukamwona mjane akiwa katika majonzi makubwa akiwa anaingia hapa nyumbani. Yamkini mara nyingi wamekuwa wakifika hapa nyumbani wakifurahi, kula pamoja, kufurahi na majirani na ndugu, jamaa na marafiki, lakini leo hii Victor amerudi akiwa kwenye jeneza, hazungumzi, haongei, macho yake yamefumba. Katika hali ya kibinadamu ni ngumu, lakini tunajua yupo Mungu ambaye ni faraja ya wote, anaweza akafariji familia hii kwa kuondokewa na mpendwa wao waliompenda sana, ndugu wa karibu, mke pamoja na watoto, lakini pia ndugu zake wa karibu ambao pia wameondokewa na mpendwa wao. Tunajua Victor alikuwa ni mtu wa watu, alipenda watu. Mahali pote ambapo tumekuwepo kule Dar es Salaam na hata Dodoma, wamezungumza Victor namna ambavyo alikuwa ni mtu wa watu, aliwapenda watu, alikuwa akikusanya watu, alikuwa ni mtu mkarimu. Kwa hivyo unaweza ukaona pia umati ambao pia umeweza kutoka kule Dar es Salaam, wengine wametoka kule Dodoma, wamehakikisha watafika angalau kuweza kumaliza safari pamoja, kuhakikisha wanakwenda kumpumzisha Victor katika makaburi yaliyoandaliwa hapa Musoma. Na mtazamaji, Victor alikuwa ni mkaguzi mkuu wa nje katika division ya ukaguzi wa mahesabu ya taifa. Ni mtu ambaye alikuwa akitegemewa sana katika nafasi yake, na tunaamini taifa limempoteza mtu makini sana. Wamezungumza wafanyakazi wenzake waliokuwa wakifanya naye kazi, namna ambavyo alikuwa ni chapakazi, lakini pia tumesikia kutoka kwa viongozi kutoka Wizara ya Fedha, lakini pia kutoka kwa mwakilishi ambaye alimwakilisha mkaguzi mkuu CAG, namna ambavyo wameeleza utendaji kazi wa Victor ulivyokuwa katika nafasi yake kama mkaguzi mkuu katika wizara hii ya fedha. Alikuwa ni kijana ambaye hapendi kushindwa, hata pale ambapo wenzake walimletea jambo la kutatua, alikuwa ni comfort ambaye anaweza kukutia moyo kwamba jambo hili linawezekana. Lakini alikuwa ni chapakazi ambaye anafanya kazi kwa umahiri. Kwa hiyo tunaweza tukasema taifa kama taifa pia limempoteza mtu makini ambaye alikuwa bado ni kijana chapakazi, kijana mdogo. Lakini pia tunaweza tukasema pia kama ambavyo wanasema ilikuwa ni hazina kwa taifa. Kwa hiyo tunasema pole pia kwa taifa kwa kupoteza kijana ambaye alikuwa ni hazina, ambao bado alikuwa anamtegemea katika ufanyaji kazi wake, utendaji kazi wake, lakini ufanisi wake. Marafiki zake waliotenda naye kazi wamesema namna ambavyo alikuwa ni mtu mahiri katika kuchapa kazi. Kama ambavyo tunajua hapa duniani tunapita, sisi ni wapitaji, hatuna mji udumuo, na tunaamini kila nafsi itaonja mauti kama ambavyo pia vitabu vitakatifu vya Mungu vinaeleza. Kwa hiyo njia tulionayo ni moja. Kwa Victor tayari amekwisha kumaliza, hayupo tena. Basi yamkini tujifunze Hata kupitia yale ambayo amekuwa akiyafanya Victor, kuwapenda watu, lakini kuishi na watu vizuri, tungejua ya kwamba safari yetu ni ya muda mfupi hapa duniani. Tulizungumza na mengi kuhusiana na Victor yamkini alipokuwa hai, lakini leo sasa hatunaye tena. Na kama ambavyo unaweza ukaona mwili umekwisha unaingia hapa nyumbani, unaweza ukaona mashada ya maua, lakini pia jeneza ambalo limeubeba mwili wa marehemu Victor Lord ukiwa unaingia hapa nyumbani kwake Musoma. Vilio vikiwa vimetawala kwa kila mmoja akishindwa kujizuia kutokana na hiki kinachoonekana hapa leo. Mtazamaji, Victor anaingizwa hapa leo akiwa ndani ya jeneza. Mara zote amekuwa akimwona yamkini Victor akiingia hapa kwa furaha, kwa tabasamu. Lakini leo hii Victor anaingizwa hapa akiwa ndani ya jeneza, akiwa hazungumzi, akiwa haongei. Ni jambo kidogo la kuhuzunisha, ni jambo la kusikitisha. Tunasema Mungu wa mbinguni aendelee kuwafariji wanafamilia wa karibu walioguswa na msiba huu, lakini pia marafiki pamoja na wafanyakazi ambao wamekuwa wakifanya na Victor. Kwa namna ambavyo wamekuwa wakimsema Victor, alikuwa ni mtu wa upendo, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni mcheshi. Watamkumbuka kwa upendo wake, kwa moyo wake wa upendo. Yamkini wangetamani kuona Victor ananyanyuka ndani ya jeneza leo akazungumza, lakini kwa kuwa ni vitu ambavyo haviwezekani, na tunasema kazi ya Mungu Musoma. Na kama ambavyo unaweza ukasikia mtazamaji, vilio vikiwa vimetanda kwa ndugu ambao tayari wako hapa kupokea jambo hili. Kwa kawaida ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Mwili wa Victor tayari uko hapa nyumbani kwake Musoma, mahali ambapo pia ndipo atakapozikwa. Na hiki ni kilio, ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Hatuwezi kuzuia kifo kwa kuwa tumeambiwa hiyo ni njia ambayo kila mmoja hataipitia. Lakini cha kusikitisha, Victor ameondoka bado ni mapema sana, ni kijana mdogo sana kwa umri. Alikuwa bado anategemewa kwa taifa, alikuwa anategemewa bado kwa familia. Unaweza ukamwona mjane ambaye ameachwa bado ni mdogo sana, lakini watoto wake ambao wamewaacha bado ni wadogo sana. Walitamani bado kupata upendo wa baba, walitamani bado kupata upendo, malezi ya baba. Lakini leo mama ameachwa mwenyewe, mjane pamoja na watoto wadogo hawa. Na sisi hatuna la kuweza kufanya, hatuna la kuweza kuzungumza zaidi. Tunaendelea kuomba faraja ya kimungu ikaendelee kuwa pamoja na familia ambao wameguswa na msiba huu mzito, watu wake wa karibu, mke wake, watoto na wale aliozaliwa nao tumbo moja, tayari wakiwa wanaomboleza hapa katika